Hali gani mpenzi msikilizaji wa UFM, karibu katika kipindi cha Suluhu ambacho kinakujia kupitia redio yetu ya UFM inayopatikana katika masafa ya 107.3. Langu jina ni Jennifer Sumi ambaye ndio ninayekuendeshea kipindi hichi, na leo ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana kujadiliana kuhusu masuala ya ukatili, ambapo kumekuwa na ukatili wa aina nyingi umesababisha matukio mengi, na kila uchao ukifungua TV, ukiangalia kwenye magazeti, kwenye mitandao ya kijamii, huwezi kupitwa na tukio au matukio ambayo yanahusiana na ukatili. Yamekuwa matukio ya mauaji, majeraha au kujeruhiwa, na hata kwa watoto kubakwa na kulawitiwa. Leo tutaendelea na mazungumzo yetu ambayo lengo kubwa ni kuangalia namna ya kuweza kunusuru jamii na familia zikaendelea kuishi katika mazingira ya amani, utulivu na hata kupata suluhu katika matatizo ya kijamii ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara kati ya mume na mke au waliopo katika mahusiano na kufikia au kufikishana katika hatua ambazo zimekuwa zikitishia ustawi wa watoto na jamii kwa ujumla.
Kuna usemi unasema, mtu mzima akilia ujue kuna jambo.
Nyinyi viongozi wa dini ni sauti ya Mungu katika jamii. Zile sauti zetu zitumike kukemea na kuonya pale mnapoona watu wanakengeuka. Watu hawaishi maisha yanayompendeza Mungu katika nyanja zote. Tunalaani sote kwa pamoja matukio ya mauaji na vitendo vyote vya ukatili, na sisi kwa upande wetu serikali tutaendelea kutafuta njia sahihi au suluhu ya maovu haya.
Mwanzoni sauti ilikuwa chini mno, lakini sasa kila mmoja anapaza sauti kwenye eneo lake.
Mheshimiwa Spika, hivi karibuni kuna matukio ambayo yameripotiwa. Kuna mume amemuua mkewe mbele ya mtoto wake wa miaka 4. Sasa je, huyu mtoto akikua akili yake itakuwaje?
Mheshimiwa Spika, ukiangalia takwimu zinatisha. Kwa Januari 2019 mpaka sasa matukio ya ukatili jumla yake yalikuwa kama 29,000. Watoto wengi wanabakwa, watoto wa kiume wengi wanalawitiwa.
Hiki ni kizazi chetu cha thamani. Nani atakilinda kama sisi tutashindwa? Mtoto ni mtu, ni binadamu kama wewe. Usimchukulie kama kitu. Ana uwezo kwenye ubongo wake kama wako, ndiyo maana anakumbuka kila kitu.
Hapo hapo ndo nikawa nimepoteza fahamu. Wakati wa kuzinduka nipo kwenye gari.
Mwashie taa ya kijani, sio nyekundu. Mfanye tabasamu kupitia Suluhu, kwa sababu ndiyo ngao yetu.
Tuitumie kumaliza ukatili na unyanyasaji. Unasikiliza Suluhu.
Naam, tunaendelea na kipindi chetu cha Suluhu ambapo wiki iliyopita tulikuwa na mgeni ambaye alikuwa ni mwanamke jasiri, shupavu, aliyefunguka vya kutosha kuhusiana na mahusiano yake aliyoyapitia katika ndoa yake akiwa nje ya nchi. Lakini hata hivyo, baadaye mwanamke huyo ambaye alijulikana kwa jina la Kanki Mwaigomole, yeye aliweka wazi kwamba alishindwa na kutafuta suluhu nyingine zaidi ya kutoroka kule alikokuwa na kurejea nyumbani. Na hata aliporejea nyumbani alikutana na changamoto mbalimbali zikiwemo za kunyanyapaliwa kutokana na kwamba ameondoka kwa mume wake, lakini vile vile alikutana na changamoto za watoto wake akiwemo yule mdogo aliokuwa akishuhudia ukatili aliokuwa akifanyiwa, ambapo ilibidi apambane kumsaidia kisaikolojia pamoja na yeye mwenyewe. Na tunaendelea na kipindi, na hii leo studio tuko na James Meki. Huyu ni mkazi wa Morogoro. Yeye ni miongoni mwa wanaume jasiri waliopitia ukatili katika safari yake ya ndoa, yaani maisha ya ndoa. Na James atatupitisha kwa kirefu namna ambavyo ameweza kukumbana na kukabiliana na changamoto mbalimbali katika ndoa yake. James, karibu.
Asante mtangazaji Ada Jennifer, niko studio hapa kwa kipindi hiki cha Suluhu. Ninajishughulisha na ujasiriamali mpaka sasa.
James, tunashukuru kwa uthubutu Kama ulivyosikia awali, kipindi chetu kinazungumzia masuala ya suluhu. Labda tungependa kufahamu uko kwenye mahusiano au hauko kwenye mahusiano.
Kwa sasa nipo kwenye mahusiano lakini sio rasmi bado.
Tunapozungumzia masuala ya ukatili, wewe kama wewe unaelewa nini?
Unapozungumzia masuala ya ukatili, ukatili kwa aina mbalimbali na kwa makundi tofauti tofauti ya watu. Kuna ukatili ndani ya ndoa kwa maana ya mahusiano, lakini kuna ukatili mwingine ambao uko nje na mahusiano, lakini vyote ni ukatili. Lakini kwa leo tutazungumza kwa habari ukatili ndani ya mahusiano au kwenye ndoa.
Ninaamini umeshawahi kusikia taarifa na ninaamini umeshawahi kuwa kwenye mahusiano kabla ya hayo ambayo hayuko rasmi. Labda unaweza kutueleza kwa haraka haraka au kwa kina, umeshawahi kupitia ukatili wowote?
Ni kweli ukatili nimeupitia kwenye mahusiano.
Ni wa aina gani na ilikuwaje? Unaweza kutueleza?
Kwa upande wangu mimi nimewahi kuwa na mke, tena ni mke wa ndoa kabisa, sio kwamba tulikuwa ni marafiki, ni mke wa ndoa, na tulifanikiwa kuwa na mtoto mmoja. Lakini na wakati ninamuoa huyo aliyekuwa mke wangu, alinikuta financially, kiuchumi niko vizuri vizuri, nilikuwa na shughuli zangu na biashara zangu ambazo zilikuwa zinaniingizia kipato. Maisha yakawa yameenda, na yeye kielimu alikuwa hakumaliza shule, nilimkuta alikuwa ameishia kidato cha tatu. Kwa hiyo baada ya kumuoa niliamua kumpeleka shule kwa maana ya kumwendeleza. Basi akawa amefanya masomo yake, akawa amemaliza, na baadaye baada ya masomo yake mimi huku nikaendelea na shughuli zangu za kuniingizia kipato, nikaendelea kumtafutia kazi. Bahati nzuri, kwa sababu ya connections za watu, kuna mtu mmoja akawa ametusaidia kupata kazi, akapata kazi. Basi akaenda kwenye interview, akafanya ile interview. Baada ya siku kama 2-3 akapigiwa simu kwamba aende akaanze kazi rasmi. Kwa nini niliamua kumwendeleza na pia kumtafutia kazi? Ni kwa sababu ninafahamu kwamba maisha yanabadilika. Kuna leo, kuna kesho. Leo ninatembea, kesho niko kitandani. Nikiwa kitandani, nani atakayeweza kuilea familia yangu? Niliamini mke wangu angeweza kuisimamia familia yangu pale ambapo ningekuwa sina uwezo, niko kitandani. Ndiyo ilikuwa lengo kubwa na dhamiri kubwa ya moyo wangu kwa maana ya ustawi wa familia yangu huko baadaye. Lakini malengo yangu yalienda ndivyo sivyo ambayo nilikuwa nimekusudia. Alianza kazi, nikamruhusu akaanza kazi, lakini ndani ya miezi 6 nilianza kuona mabadiliko ndani ya nyumba. Kabla ya hapo tulikuwa tunapendana sana sana, na nilikuwa nampenda sana mke wangu na nilikuwa namheshimu sana. Lakini baada ya kuanza kuona haya mabadiliko, baada ya kufanya kuanza kazi na kuanza kupokea mshahara, nakumbuka wakati huo mimi kwenye shughuli zangu nilishaanza kuyumba tayari. Mambo yakawa hayaendi, yanaenda ndivyo sivyo. Basi mabadiliko yakaanza mle ndani, nikawa namuuliza, vipi, mbona sielewi, kuna vitu sivielewi, na kwa muda nilioishi na wewe nakufahamu vizuri, sasa kuna vitu naviona haviko sawa. Akawa anapinga kwamba yeye yuko sawa, hakuna tatizo. Mimi huwa ninapenda utulivu. Napenda utulivu na nathamini sana kitu kinaitwa amani. Lakini pia licha hivyo, kama baba nina jukumu la kuilinda familia yangu. Mimi ni mlinzi, ni protector. Sasa tuna mtoto pale. Ni jukumu langu kumlinda ule mtoto. La sivyo ningeweza kufanya fujo zozote, lakini nafanyaje fujo kuna mtoto yuko pale? Maisha yalienda baada ya yeye kukataa kwamba hakuna mabadiliko yote kwake. Lakini siku moja nilimwambia, umenikatalia kwamba hakuna mabadiliko, lakini nimefuatilia, Naona umeanzisha mahusiano huko kazini kwako. Tena yumkini ni bosi wako umeanzisha naye mahusiano. Alikataa kabisa. Nikamwambia kwamba sikulazimishi ukubali, lakini wewe ni shahidi wa moyo wako. Unajua unachokifanya. Lakini kwa kuwa ninamwamini Mungu, hakuna ambacho kitafichika. Kilichonifanya niendelee kuwa mvumilivu ni kwa sababu tu kwanza nampenda. Mbili, nilimwambia kama umeanzisha mahusiano, naomba achana nayo. Wewe bado ni mke wangu na bado nakupenda. Haijalishi umeshafanya ambao unafanya huko nje, ila wewe bado ni mke wangu. Maisha yakawa yameenda. Kazini alikuwa anarudi saa 10, amechelewa saa 11, saa 12. Ikafika wakati sasa anarudi saa 6 usiku. Na ukiuliza kwambia alikuwa busy, lakini pia anaweza kwambia nimeunganisha shifti ya asubuhi na ya usiku, lakini hazina taarifa yoyote. Ilitokea siku moja simu yake ilipata tatizo, akaniomba niweze kumrekebishia. Kweli nikafanya hivyo, ni kama nilifanyia resetting. Sasa nilipomaliza tu, nilivyoiwasha ikaingia message. Ile message ilikuwa ni ya mapenzi, na ile namba naifahamu ni namba ya bosi wake. Nikaisoma ile message, then nikamrudishia simu, nikamwambia kuna message yako hapa. Akaisoma, alivyoisoma alipanic. Nikamwambia no, huhitaji kupanic kwa sababu niliwahi kukuambia kwamba hakuna ambacho kitafichika. Sasa mambo yamekuwa wazi, kwa nini una panic? Binafsi nilishikwa na hasira sana, na nilinyanyua simu nikampigia bosi wake. Nikamwambia naomba achana na mke wangu. Akakataa, akasema sina mahusiano na mke wako. Nikamwambia lakini message imeingia kwenye simu ya mke wangu na namba yako nayo naifahamu namba yako ya simu. Akawa amekataa. Sikuweza kuendelea. Basi maisha yakawa yameendelea, lakini moyoni nilikuwa naumia sana kwamba mpaka nikamuuliza, hebu naomba niambie ni wapi nimekosea ili nijirekebishe. Kwa sababu kuna wakati mwingine naweza nikajiona niko sawa, lakini kumbe kwako kuna vitu sio sawa kwako. Kaambia no, hujafanya kosa lolote. Na nikamwambia sasa hii cheating inatoka wapi? Inatoka wapi? Mbona ninapambana sana, napambania sana maisha ya humu ndani ili tuishi kwa amani, mahitaji yote yapatikane. Shida iko wapi? Kama kuna kosa, naomba niambie. Mimi ni mwanadamu, sio malaika. Na mambo mengine ni ya kuelezana tu wazi ili maisha yaende. Ila aliniambia kwamba huna kosa lolote. Basi maisha yakawa yameenda na
Yani yanaenda wakati huo unaendelea kuvumilia.
naendelea kuvumilia. Ndio naendelea kuvumilia kwa sababu ni mke wangu wa ndoa. You see? Alafu licha ya mke wa ndoa ninampenda, ni mtu ambaye nilimchagua kwa moyo wangu. Lakini pia licha ya hayo yote, na ndio kitu ambacho pia kinawakosti watu wengi, jamii itanionaje? Jamii itatuona vipi? Kwa hiyo hiyo taswira ya jamii itatuonaje ndio mara nyingi inatufanya tuvumilie hata mateso. Na kama mwanaume sikuweza kumwambia mtu yeyote. Nilikaa nalo moyoni na lilikuwa linaniumiza. Hata ndugu yangu hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua nini kinachoendelea, ila walikuwa wanajua kwamba tunaishi kwa amani na maisha yanaendelea. Ikafika mahali akahama chumba ye mwenyewe, akawa analala na dada wa kazi.
Mwenyewe.
Nikamuuliza vipi, kuna shida gani? Lakini hana majibu ambayo yako straight. Sema okay, anyway, jioni ikifika amerudi zake ni kazini, amekuta chakula kipo, atakula, au kama amekula huko ataoga, then ataingia chumbani kwa dada wa kazi, atalala naye. Siku moja nikamuuliza, unamjengea nini dada wa kazi? Unampa picha gani? Kwamba maana yake umeamua kunivua nguo mbele ya dada wa kazi.
Maana tayari hata kama ni mdogo, lakini kwa umri wake anajua kabisa nini kinachoendelea kati yetu.
Wataelewa. Mm.
Lakini pia binti yetu naye unamfundisha nini? Naye ni mdogo, amezoea baba na mama tunalala wote chumba kimoja.
Mm.
Leo baba yuko peke yake, mama analala kwa dada wa kazi. Nini ambacho mtoto anajifunza? Kwangu, licha ya kwamba ilikuwa inaniumiza kwa sababu ya mahusiano yangu na mke wangu, lakini pia kile ambacho mtoto anakiadapti kutokana na hayo mazingira ambayo yako kwa wakati huo.
Mm. Mtoto alikuwa ni wa kike wa kiume?
Wa kike. Alikuwa ni wa kike. Nilikuwa bado ni mdogo tu, kwa kama na miaka miwili. Basi ikawa imeenda, ikafika mahali tena sio kulala kwa dada wa kazi, aliondoka kabisa nyumbani.
Yeye mwenyewe tena.
Yeye mwenyewe
Ukimuuliza na kukatisha hapo.
hana majibu ambayo yanaeleweka.
Mm-hmm.
Aliondoka akaenda kwa dada yake, yuko Dar es Salaam. Basi akawa huko, na sikuwahi kumpigia simu dada yake kumuuliza kama mke wangu yuko huko au yuko huko, nikitarajia kwamba hawezi kumpokea mke wa mtu bila taarifa.
Kukufahamisha.
Lakini haikuwa hivyo. Alikaa naye. Siku moja nikapigiwa simu na mtu msiyemfahamu. Kaniambia unahitajika haraka sana hapa kwenye dawati, kind of dawati au kituo cha ustawi wa jamii, kitu kama hicho. Kauliza kuna nini? Wakanieleza kuna mke wako yuko hapa ameleta malalamiko.
Hapo ilikuwa baada ya muda gani alivyotoka nyumbani?
Nadhani hata mwezi ulikuwa umeshapita.
Mm.
Yeah. Nikamjibu tu nikamwambia kama wewe ni mtumishi hapo,
Mm.
sidhani kwamba kunipigia simu ya wito, sidhani kwamba liko kwenye maadili ya kazi yako.
Mm.
Hivyo siwezi kuja. Naomba fuata utaratibu wa kazi yako. Akakata simu. Kesho nikatoa samasi, ambacho ndicho nilichokuwa nakitaka mimi.
Mm-hmm.
Unaona, kwa sababu huwezi kunipigia simu kama wewe ni mtekaji, itakuwaje?
Mm. Mm. Ni kweli.
Unaona? So ni wengi hawaelewi hilo.
Na ni wengi hawaelewi hilo pia. Mm.
Unaona? Kwa hiyo kesho yake kweli yule mjumbe wa eneo langu, nadhani hiyo summons ililetwa kwake. Mjumbe mimi akaniletea ile summons. Nikaifungua nikaisoma. Sawa. Siku iliyofika ya wito nikawa nimeenda, nikawasikiliza. Nilivyojieleza, wenyewe wakakiri kwamba sisi hatuoni tatizo hapa. Mnaweza, tunawapa muda mwende mkalimalize wenyewe, mkishindwa mrudi.
Mm.
Basi mimi nikaongozana naye mpaka kwa dada yake, tukakaa tukazungumza, nikamwambia kilichokuleta huku ni kitu gani?
Mm.
Nini kimekuleta huku?
Wakati huo kazi alikuwa ameacha au ameendelea?
Anaendelea na kazi.
Mm.
Anaendelea na kazi. Basi nikamwambia rudi nyumbani, tuendelee na maisha, tulee mtoto wetu. By the way, mtoto alikuwa ananipenda sana kwa sababu nilikuwa karibu naye sana sana, na hata alivyoondoka aliondoka naye.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoongozana kwa dadake kwa mazungumzo, wakati wa kuondoka mtoto alilia sana, anataka kuondoka na mimi.
Mm.
Ilizidi kunipa maumivu ndani ya moyo wangu ya kuona kwamba kwanza mtoto hastahili kuishi yale maisha, yaani sio haki yake kuishi yale maisha, kwamba tofauti zetu kwa nini zimuathiri mtoto, kwa nini mtoto ahusishwe. Basi akanambia atarudi. Kweli alikuja akatimiza ahadi yake, akawa amerudi. Amerudi, maisha yakaenda. Lakini bado si kwamba maisha yalikuwa yanaenda yako vizuri, bado ile hali inaendelea. Tukija kwenye upande wa ndani sasa, kama mke na mume, kuna ile haki ya mume nilikuwa sipewi, nilikuwa sipati.
Mm. Mm.
Na hata siku akiamua tena, baada ya kumuomba sana, anakuambia fanya haraka umalize.
Mm.
Basi kwa maneno yale akiwa akizungumza hivyo, nilikuwa siwezi kufanya chochote.
Yeah, kwa sababu inakuathiri kisaikolojia.
Nilikuwa naambia tu thank you, asante, barikiwe. Nalala zangu, maisha yanaenda. Nilikuwa na wakati mgumu sana sana sana. Sasa badala ya kwamba yalivyokuwa amejenga mazoea ya kurudi saa 6 muda mwingine ya usiku, ikafika mahali sasa anarudi saa 11 alfajiri. Na akirudi, naamka namfungulia geti, anaingia ndani.
James, ukomee hapo, tuweke nukta. Tukirejea tutaendelea na maana tumesikia mengi. Uchumi ukiumba mambo huwa yanabadilika, lakini wewe ulikuwa muungwana na uliwazia mema familia yako, ukaamua kumwendeleza mwanamke ambaye uliamini ndio atakuwa mlinzi wa familia endapo lolote litatokea. Lakini kilichokuja kutokea ndivyo sivyo, na tunaona na hata tunavyozungumza tunajua kabisa mpaka leo bado una maumivu na unajitahidi kuendelea kuyapambania hayo maumivu, kwa sababu wanasema wanaume, kwa Kiingereza wanasema wanaume mna ego.
Labda Jennifer, nikukatishe kidogo. Unajua watu huwa wanasema hivi, samehe alafu sahau. Sio kweli. Hakuna mwanadamu yeyote ametendewa jambo alafu akaja akasahau, hata kama amesamehe.
Hilo nakubaliana na wewe.
Ila shida iko hivi, unasamehe lakini unakumbuka. Ishi tofauti iko hapa. Unapokumbuka una react nini? Una feel nini? Ukiona unakumbuka alafu unaumia, jua bado una maumivu na hujapona bado na hujasamehe.
Ni kweli.
Lakini ukiona unakumbuka alafu bado unaona it's okay na hupati shida yoyote, unaona ishapita hiyo, nimeanza ukurasa mwingine, hapo tunasema umefanyaje?
Umepona.
Umepona. Na mimi niko hapa, nisingeweza kuja hapa kama nilikuwa sijapona.
Ni kweli.
Nimepona. Nimefanya nini? Nimepona kwa sababu nakumbuka instance moja, baada ya hayo mambo kupita, japo tutaendelea mbele zaidi, niliwahi kuwa na mahusiano na mtu dada mwingine. Nilikuwa nampenda, alikuwa ananipenda, lakini nikaja nikagundua kwamba bado sijapona.
Ni kweli.
Nilimuita nikamwambia naomba to break haya mahusiano. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia ni kwa nia njema sana, ninahisi nitakutesa. Utanitesa kwa vipi? Background yangu ya mahusiano sikuwahi kumwambiaga. Ilibidi nikae naye chini nimuelezee A to Z. Uzuri akawa amenielewa. Akaniambia take time upate uponyaji. Mpaka leo ni rafiki yangu.
Sawa, basi tukomee hapo, alafu tukirejea tutaendelea pale tulipoishia, na nina maswali yangu mawili matatu.
Unasikiliza Suluhu.
Naam, mpenzi msikilizaji, tumemsikia James akisema unapovunjwa moyo au unapokuwa na maumivu unatakiwa uchukue muda kabla hujaunganisha kwenye mahusiano mengine. Kwa kizungu wanasema you have to take time, si ndio James, eh? Sasa James, tunaendelea. James, tumetoka kuzungumzia namna ambavyo umesema mtu akivunja mahusiano au akiwa amepitia mahusiano yenye shida, unatakiwa ujipe muda, na ulikuwa muungwana hata ulipoanza ukagundua kwamba bado hujapona. Nikurudishe nyuma kidogo, uligundua kwamba we uko kwenye ukatili, na ni ukatili wa aina gani mpaka ukahisi kabisa kwamba hata unapoingia kwenye mahusiano mengine hujapona? Maana watu wengi au baadhi ya wanaume nje hawajui kama hayo ulozungumza yako kwenye familia nyingi, lakini hawajui kama ni ukatili. Badala yake unakuta kama wewe umeanzisha huku, basi mimi naanzisha huku. Ndio ile unakuta nyumbani baba anaingia, mama anaingia saa 11 kama ulivyosema, baba anaingia kesho yake. Labda wewe unaweza kutupitisha hapo, uligundua huko kwenye ukatili na ni ukatili wa aina gani?
Psychologically huo ni ukatili tosha, kwa sababu mfano umekuwa uko kwenye shughuli zako ambazo zinakuingizia kipato na hukuwahi kuyumba kabisa. Leo umekuja kuwa mwanamke ambaye unajua kwamba ni mtu ambaye mtaendeleza hayo maisha.
Alafu wakati ambapo kipato kinaporomoka, yeye anatake advantage kuanza kukunyanyasa. Unaona? Huo tayari ni ukatili, kwa sababu wakati ninavyo nilikuwa nawahudumia wote. Wakati sina, unaona mimi tena sifai. Tafsiri nyingine ya haraka kama kibinadamu ni kwamba yumkini ulinipenda kwa ajili ya fedha zangu. Sasa zimeisha, namtafuta mwingine mwenye fedha. Hiyo sio sawa. Ni sehemu ya ukatili. Lakini pia ukatili mwingine ni wa kingono. Kingono nikimaanisha kwamba kama mke wangu na haki ya kupata tendo la ndoa na wala sio la kuomba. Lakini sasa inapofika mahali unawekewa masharti, yani uanze kubembeleza, uanze kuomba, na siku unaruhusiwa unaambiwa fanya haraka umalize. Hiyo ni unyanyasaji mkubwa sana sana sana.
Na kuna baadhi ya wanawake tuliozungumza nao wanaamini kwamba mwanaume anapokosa fedha au anapoyumba kiuchumi kama ulivyokuwa wewe then ukayumba, huwa wanaamini kwamba mna ile kitu kama mwanamke ameanza sasa kutoa huduma ndani, unapata kwa lugha ya kigeni wanasema unajifeel inferior, yani unajihisi kwamba huna thamani, hata kama mwanamke akufanyii hivyo ambavyo unahisi, lakini kwa sababu unaona ni unyonge fulani, kwa nini mwanamke afanye hivyo?
Inferiority.
Wewe hiyo ilikuwa inakukuta au?
Kwanza lazima tufahamu kwamba hiyo hali uliyozungumza kwa mwanaume, hiyo ni asili, ni nature. Tumeumbwa hivyo. Mwanaume yoyote ni provider. Yaani yeye ndiye mwenye jukumu la kuhakikisha kwamba familia inafanyaje, iko sawa, inakula, inavaa, kila kitu kinapatikana.
Mm,
Inapotokea kinyume na hapo, inakuwa ni kinyume na nature.
mm, mm,
Ambapo sasa inatakiwa neema kwa huyo mwanamke sasa ajue hiyo nature ya huyo ya wanaume, kwamba mwanaume ni provider, na ikitokea ameyumba, yeye akachukua nafasi, basi asimame katika hiyo nafasi, lakini akiijua nafasi ya mume wake ni ipi, hata kama hana kitu.
mm, mm,
Sasa wanawake wengi huwa wanakosea hapo. Kwa kuwa mimi ndo naye provide chakula humu ndani, mimi ndo baba kwenye hii nyumba, which is not right.
mhm,
Sawa?
mm.
Kujivika ubaba maana yake ni kwamba umeshamshusha huyu mwanaume tayari, na kitu ambacho sisi huwa hatukubali kuwa hivyo.
Mshusha.
Ndio maana hata kama wewe uta provide, mimi sina kitu, lakini bado nitazuhura huko mtaani, hata nirudi na shilingi 100, lakini nimeleta wapi?
Mm. Nyumbani.
Ndani. Au nimerudi hata na robo kilo ya unga, mradi ionekane nimefanya nini, nimeprovide. Hiyo ni nature, hatuwezi kupingana na nature.
Unalizungumzia nini sasa hili ambalo linaendelea sasa? Nini, wapi pamekengeuka? Maana wako wanaume sasa hivi wanasikia raha kabisa, yani mama akatafute tena, wanasema kabisa mi nalelewa au anaomba, yani wameuvua ule unecha unaosema wewe, wanaomba, yani wanaona kwamba ni haki yao kupewa, au nao unafikiri tatizo liko wapi hapo?
Mimi nafikiri shida imeingia kwa vijana wa sasa, na ni kwa sababu tu ya kuto kujielewa. Wengi hatujielewi. Hatujielewi kwa maana gani? Kwamba kwanza umelelewaje? Tuanzie hapo.
Mm.
Malezi yako tukiyafuatilia tutagundua madudu mengi sana.
Mm.
Labda uliachiwa kama kuku wa kienyeji, kupata muda wa kupata malezi yanayotakiwa. Na hii inatokea kwa sababu mfano kwenye haya masuala ya mke na mume ya mahusiano, wanapokuja kuachana, alafu unakuta watoto ni wadogo, watapata malezi gani?
Mm. Mm.
Sasa vile wanavyolelewa sasa, kumbuka kwamba hawatalelewa kama ambavyo mngekuwa mko wawili. You see? Kwa hiyo sasa mwisho wa siku tunatengeneza kizazi ambacho ni tegemezi, hasa vijana wa kiume.
Mm.
Hawajapata mtu wa kukaa nao na kuwaambia mwanaume ni nani, mwanaume anatakiwa aweje.
Mm.
Hata kama ni nature, kuna vitu vingine tunapaswa kufundishana.
Kabisa.
Je, wanapata hiyo elimu? Ukifuatilia unakuta hiyo elimu hakuna. Na ukiwafuatilia sana utakuta hawa watu hata wazazi wao walishatengana. Kwa hiyo anapopata mwanamke sasa ambaye amejitosheleza na anaweza kumhudumia, anaona ndo maisha yenyewe hayo.
Lakini kumbe kiuhalisia amekwepa majukumu, na mwanaume hutakiwi ukwepe majukumu, ni ya kwako. Mke akiamua kukusaidia ni kwa busara zake, lakini mwanaume kwa nature, kama nature, yeye ndiye mwenye jukumu. Hata ukioa mwanamke ambaye yuko financially vizuri, bado unatakiwa wewe kuprovide. Huwezi kukwepa hilo. Na kwa mwanamke mwenye hekima sasa, mmeenda kufanya shopping kwa mfano, mimi sina kitu, ila mke wangu anacho.
Mm. Mm. Mm.
Unadhani nataka toa hela ya shopping pale kwenye sehemu tunayofanya shopping ni nani?
Mwanaume
Anaitoa wapi?
kupitia mwanamke
Na maana kwamba tunapotoka nyumbani, mume wangu, hii hapa tunafanya nini? Shopping.
shopping.
Tukifika pale kuna mtu atakayejua kwamba hii hela umetoa wewe?
Hapana.
Hakuna. Tafsiri yake ni nini? Mimi nahesabu kwamba umeheshimu nafasi yangu kama baba, kama kichwa, kama mume. Unaona?
Mm.
Na maisha yanakuwa mepesi sana. Na kitu kingine ambacho watu hawajui sana, kinachoharibu mahusiano sio mambo makubwa,
Nimependa hiyo.
ni vitu vidogo vidogo sana.
Twende hapo sasa. Saidia zile familia ambazo ziko kwenye shida sasa hivi, maana wewe ni shahidi na sisi wote ni shahidi. Kila uchao utasikia ndoa nyingi sana. Hata ukienda kwenye takwimu unaambiwa ndoa nyingi sana zinavunjika sasa hivi. Inawezekana ni hizo sababu ambazo ulizisema awali, kutokuelewana, lakini nahisi ziko sababu zaidi. Tusaidie hapo, unadhani kwa nini ndoa nyingi sasa ziko kwenye ukatili huo wa kisaikolojia, wa kimwili na hata wa kiakili, lakini wewe unasema ziko sababu zipi? Simu ikiwemo.
Simu ya kwangu ya kwangu, ya kwako ya kwako, tunaekana password.
Mm. Aha, na kuna klipu ilikuwa inazunguka, mtu anaapa mbele ya madhabahu kwamba huyu ni mke wangu, kila kitu cha kwangu, alafu kiongozi wa dini akaunganisha hata simu. Jamaa ilibidi astop kwanza, simu tena. Sasa unaweza ukaliona hilo nalo ni tatizo kubwa. Tende kazi.
Yeah. Tukija kwenye mfano wa matumizi ya simu.
Mm.
Matumizi ya simu, simu zipo kwa ajili ya kuturahisishia mambo mengi. Na simu sio mbaya. Simu hazina shida yoyote. Shida iko mioyoni mwetu. Kwani fedha ina shida yoyote?
Haina sina matumizi.
Si haina shida fedha. Lakini shida ya fedha iko wapi?
Wanasema sabuni ya roho, hata ukiwa mzee utang'aa.
Lakini je, fedha hazisababishi matatizo?
Mengi kwa mengi tu.
Kwa hiyo hakuna kitu kibaya, ila ubaya tunautengeneza sisi wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo unapozungumzia habari ya matumizi ya simu, mfano imeingia message,
Mm-hmm.
habari mpenzi, alafu kumbe ile message ime wrong number tu ikaingia kwako. Sasa kama huna hekima utalianzisha tu na shida itaanzia hapo. Lakini pia simu sisi watumiaji tunazitumia vibaya, na ndio maana tunaweka nini ma password kwenye masimu yetu, sababu tunajua kuna majanga.
Mm.
Uko na mke wako au mume wako, alafu unaanzisha mahusiano mengine huko, lazima uweke password tu, lazima.
Mm. Mm.
Na kwa nini uwe na mahusiano na mtu mwingine nje ya ndoa yako? Ndio kuna kitu naita kwamba kuna kuoa na kuoana.
Mm. Hapo hapo paweke sawa, kuoa na kuoana.
Na kuoana ni vitu viwili tofauti kwa mtazamo wangu.
Mm-hmm. Mm.
Inawezekana sio rasmi, lakini kwangu ndivyo ninavyoamini.
Mm. Mm-hmm.
Jennifer, leo naomba toe mfano.
Mm.
Leo nimekuoa. Kukuoa, mimi nimekuoa wewe.
Mwanaume yani.
Nimekuoa wewe.
Mm.
Sawa.
Mm.
Lakini wewe hujanioa.
Ni kweli.
Tafsiri yake ni nini? Mimi ndiye ambaye nina jukumu la kuhakikisha kwamba haya mahusiano yanakaa sawa, yanakuwa salama.
Sawa sawa.
Lakini wakati huo wewe you don't care. Yawe salama, yasiwe salama, you don't care. Haujali.
Mm.
Kwa sababu gani? Niliyependa ni mimi. Inawezekana wewe hukupenda vile ambavyo mimi nimependa.
Na inawezekana kuna kitu kimoja tu ambacho ulikipenda kwangu, lakini katika vile ambavyo wewe unavipenda vingi kwangu havipo. Mwisho wa siku unaanza kutupa macho nje.
Hapo ndio wewe umeoa.
Hapo mimi nimeoa. Ninapozungumzia kuoana, maana yake ni kwamba tume take time, mimi na wewe, umenifahamu vizuri, nimekufahamu vizuri, na mwisho wa siku kwa pamoja tukasema sasa tunaweza kwenda na hii safari. Maana yake ni kwamba kuna mahali ambapo wewe ni dhaifu, si ndio? Alafu hilo eneo ambalo ni dhaifu, mimi nina nguvu. Maana yake ni kwamba ile nguvu yangu itakamilisha ule udhaifu wako. Kuna eneo ambalo wewe una nguvu, lakini hilo eneo ambalo una nguvu wewe, mimi ni dhaifu. Nguvu yako itakamilisha udhaifu wangu. Ndio tunaita kuambatana. Maana yake ni kwamba wewe kwa gharama yoyote uko tayari kutetea ndoa yako na mahusiano yako na familia yako, na mimi kwa gharama yoyote niko tayari kutetea.
Hapo ndio mmeoana.
Mmeoana.
Umezungumzia kuhusu kuyumba kiuchumi, na kurudisha nyuma kidogo, na labda sababu zipi zilipelekea ukayumba kiuchumi, lakini baada ya kuyumba kiuchumi, au huenda labda kwa sababu mke wako alikuta una fedha, una uwezo mzuri tu, labda kwamba huhisi na yeye alihisi huenda wewe una uhusiano nje, na kipi kilimfanya yeye akupeleke ustawi wa jamii?
Kwenye swala nini kilisababisha uchumi uyumbe, mpaka leo ukiniuliza hilo swali, maana haya mambo yametokea karibia miaka 5 iliyopita, mpaka leo sina jibu. Kwa nini sina jibu? Sio mtu wa starehe, sio mtu wa starehe, sio mtu wa wanawake. Yaani sinaga starehe aina yoyote ambayo labda inasababisha niwe mfujaji wa fedha. Sina kwenye maisha yangu. Kwa hiyo swali la kwamba uchumi uliyumbaje ni swali ambalo sina majibu nalo mpaka kesho ukiniuliza. Ilitokeaje sielewi, kwa sababu ilifika mahali kila ninachokifanya kilikuwa kiendi. Ila ukija kwa upande mwingine wa ndani zaidi, unaweza kukuta, unajua kama nyumba haina amani, hata baraka hazipo. Fanya unachokifanya hakiwezi kufanikiwa. Baraka zinafuata mahali ambapo pana amani. Kwa hiyo hilo naweza nikasema labda ndilo jibu kwa sasa, naweza nikawa nalo ambalo sasa hilo ni la kiroho sasa. Yeah. Lakini kwa majibu mengine ya nje yanayohusiana na starehe, sina starehe ya aina yoyote ambayo inasababisha mimi nifuje fedha, haipo. Na nyumba yoyote ikishakuwa na migogoro, lazima uchumi uyumbe tu. Utayumba lazima. Kwa nini alinipeleka ustawi wa jamii?
Ndio swala hilo hilo la kiuchumi kwamba sasa huprovide kwa mwanao.
Ni la kiuchumi, kwamba nimefika mahali siwezi kuprovide kwa familia. Lakini kumbuka hakuna siku ambayo amelala njaa. Kwa ni kama ilitengenezwa namna tu ya kujihalalishia yeye aonekane yuko sawa. Lakini baadaye nilikuja kugundua kwa nini alifanya hivyo. Siku moja nilikuwa nikiwa from nowhere tu naletewa barua summons. Kufungua nakuta naitwa mahakamani. Inahusu nini? Madai ya talaka. What?
Wakati bado yuko nyumbani au ametoka tena?
Ndo bado pale alitoka tena, japo akawa anakuja mara moja moja. Unaona? Mahakamani tena, madai ya talaka. What happened? Okay. Nikatii. Nikaenda. Nikasomewa kesi ya madai. Waeleza mambo mengi sana kwa nini huyu anataka talaka. Nilitamani kulia pale mahakamani, lakini nilijizuia kwa sababu sababu alizozitoa hazikuwa na msingi wowote, zilitengenezwa. Kesi ikawa imeenda na akathubutu kusema kabisa kwamba anao mashahidi. Mimi nilimwambia Mheshimiwa Hakimu, nitafurahi siku akija na mashahidi wake, na akaombwa aje na mashahidi wake aliowataja. Siku ya kuja na mashahidi alikuja peke yake. Alipoulizwa wako wapi, akasema, Mheshimiwa, naomba kufunga jalada la ushahidi.
Anafunga yani.
Maana hamna mashahidi.
Na nilipopewa nafasi ya kueleza, maana ilibidi niwe mkweli sasa. Nilipomaliza kujieleza, wote pale walinamisha vichwa chini. Hawakuamini kile nilichokiongea pale na kile ambacho walielezwa au kama mahakama. Lakini mwisho wa siku niliwaambia mimi niko mbali. Huku mnakoniita ni mbali sana na majukumu yangu. Alafu by the way, ninaomba niwape option. Mkiona madai yake yana mashiko, naomba mumpe talaka. Kwa nini nilifikia hapo? Niliamini mwanamke akiamua jambo lake ameliamua, huwezi kumrudisha nyuma, na anazo sababu zake yeye kama yeye kwa nini ameamua hivyo. Kuendelea kumng'ang'ania maana yake ni kwamba itafika siku sasa atakubali kurudi, alafu ndio sasa ameanza kuuana. Hata kama mimi sikuwa na lengo la kumfanyia madhara yoyote, anaweza akafanya yeye kwangu mimi, ambapo sasa nitakuwa hekima yote, uvumilivu wote leo tumia mwanzoni ungekuwa hauna thamani yoyote. Mpeni anachokitaka. Basi mtarudi tarehe fulani, kama hiyo tarehe mimi sitakuwepo. Kama ni hukumu, pitisheni nini hukumu, mimi nitakuja kufuata nakala ya nini ya hukumu.
Yote.
Basi kweli nilipokuwa na muda nikaenda nikarudi mahakamani, nikakuta hukumu ilishatoka, amepata talaka yake. Nikapewa nakala, maisha yakawa ya ndoa yakawa yameishia pale. Na kumbe kipindi chote hicho kabla ya kufikishana mahakamani hakuna hata ndugu yangu alikuwa anafahamu.
Hapo ndipo nilipokuwa nataka kukuuliza James, unapitia hayo yote uliopitia, hukuwahi kutafuta suluhu ya familia, ya kanisa, ya wazee, kwa nini?
Kwanza niliamini kwamba katika yale ambayo ninayapitia hakuna ambalo siwezi kulisolve, kwa sababu yalikuwa ni madogo sana kwangu.
Na madogo ndio umesema yanavunja ndoa.
Ano, sio matatizo madogo. Nimesema mwanzo nilizungumzia vitu vidogo vidogo, ila katika situation ambayo tulikuwa nayo, unajua unapolipeleka hatua nyingine, mimi wewe imekushinda. Lakini nikiangalia hii sio ya kunishinda, lakini shida iko kwa mwenzangu, umeelewa? Lakini siku ambayo nilipewa summons ya mahakamani, ndipo ndugu zangu sasa niliwaeleza, walinishangaa sana. Umewezaje kukaa kimya muda wote huo? Nikawaambia tu, mimi ni mwanaume, hakuna aliyenichagulia mke, nilimchagua mwenyewe na nilijua ninaweza kulisimamia jambo hili. Lakini kwa hapa nilikofikia ni vema mkafahamu nini ambacho kinaendelea. Na ndipo hata nikashirikisha na uongozi wa kanisa na nini. Uongozi wa kanisa ulijaribu kumuita, ila alikataa. Basi uongozi akaniambia nani tu, fuata tu taratibu zingine, na wazazi akaniambia fuata tu taratibu zingine, kama mkuita mahakamani ndio mkalimaliza mahakamani, hakuna namna ya kung'ang'ania kitu ambacho kinaweza kuleta madhara baadaye.
Upande wa kwake wazazi uliwahi kuwashirikisha au baada ya hapo?
Nimewahi kuwashirikisha na nikakutana nao nikawaeleza, lakini bahati mbaya sana yule dada yake ambaye alikuwa amekimbilia kwake alikuwa anamprotect sana, alikuwa anamlinda sana na kumtetea. Kwangu mimi nikaona hapa hakuna nini suluhu, kwa hiyo bora mwache afanye ambacho anataka kukifanya.
Haya James, asante sana kwa kushare nasi kuhusiana na madhila ya ukatili kwenye ndoa, maana wanaume au baadhi ya watu huwa wanaamini wanaume hawapitii madhila ya ndoa, kwa sababu hadithi nyingi tulizozisikia ni wanawake tu, nilipigwa na mwanaume alinifanyia hivi hivi hivi, lakini kumbe wanaume mpo.
Yeah. Tupo wengi, sema tusemagi.
Ni kweli mpo, na nilichokibaini kwa haraka haraka, na tunasema kama hii kampeni itakuwa ngumu sana kama hamtajitokeza, kwa sababu mnakaa sana na vitu mkiamini kwamba ni vidogo na viko ndani ya uwezo wako, na hilo sio tatizo. Tatizo ni kwamba wanaume ndivyo mlivyoumbwa kibiolojia, kwamba Mwanaume, kuna wimbo unasema mwanaume ameumbwa mateso, eh? Wanaume tumeumbwa mateso, kwamba unaamini kwamba mateso ni sehemu ya maisha yako.
Hapana.
Sasa kwa nini uvumilie vitu vikubwa kama hivyo, ambapo mimi leo nikipigwa tu kibao au nikitukanwa tu nitakimbia mtaa, karibu kila mtu, ndugu, kila ndugu atajua.
Nature.
Lakini nyinyi.
Nature.
Unasikiliza Suluhu.
Naam, mpenzi msikilizaji wa UFM, kipindi hewani ni Suluhu. Asante kwa kuendelea kutusikiliza. Tulikuwa tukizungumza na James ambaye tumemsikia akieleza masuala mengi. James kutoka kule Morogoro, yeye amezungumza kwa kina namna ambavyo yeye binafsi amepitia ukatili wa kisaikolojia ambao mara nyingi unaweza kuutafsiri kama ukatili wa kifikra, kwa sababu yeye ni mume na ameoa na ni baba wa nyumba na mwenye, na wanasema ndio kiongozi, lakini matokeo yake katika ndoa yake au mahusiano yake basi mambo yalikuwa ndivyo sivyo, kutokana tu na vile ambavyo waliishi. James amefafanua mengi na akasema kwamba asili ya wanaume huwa hawapendi kuzungumza yale ambayo wanapitia na kukiri kwamba wako wengi. Ewe baba ambaye unavumilia ukatili ndani ya nyumba, kuna mambo mengi yanaendelea katika dunia ya sasa. Kumekuwa na matatizo ya afya ya akili, huenda au yamkini unaishi naye ana msongo wa mawazo, amejaa chuki, lolote linaweza kukukuta. Hivyo basi, kama utashindwa kuzungumza na mwenza wako kama James alivyosema, jitahidi kutafuta suluhu kama kipindi chetu kinavyosisitiza, tukimaanisha kwamba tafuta wazazi, zungumza nao. Na hata awali amesema wakati anapitia hayo yote alikuwa hahusishi mtu yoyote, akiamini kwamba yako ndani ya uwezo wake. Lakini kwa leo tunaweka koma. Tutaendelea wiki ijayo katika sehemu ya pili ambapo tutamsikia James akiendelea na ushuhuda wake wa namna ambavyo alipata suluhu ya kuweza kutoka baada ya kupitia michakato mbalimbali, na mwisho wa siku James amekuwa huru na amekiri kwamba amepona, na ndio maana ameweza kutoa ushuhuda huu ili kuwa msaada kwa wale wengine ambao wanaamini asili ya mwanaume sio kuzungumza bali ni kuvumilia. Jina langu naitwa Jennifer Sumi. Endelea kuwa nasi katika vipindi vilivyosalia, na asante kwa kuendelea kutusikiliza redio yako pendwa ya UFM 107.3.
Kuna mambo ukiyasikia unaweza kudhani ni stori tu za kusadikika.
Wewe unajifanya unajua? Unajifanya unajua?
Uniambie kitu nakwambia. Unataka kuniambia nini?
Sogea sasa nikuonyeshe. Sogea.
Uniambie kitu.
Unaletea jeuri sio?
Kwa kipi kwanza?
Unaletea jeuri.
Kwa kipi?
Ni kweli yanatokea, wala si mbali, ni hapo tu mtaani kwako. Inawezekana ni kwako au hata kwa jirani yako.
Mara nyingi tulikuwa tukisikia wakigombana. Ghafla tukasikia kishindo jana usiku. Kuamka asubuhi tukasikia ameuawa na mwenzake pia amejiua.
Kujichukulia sheria mkononi ni jambo linaloturudisha nyuma na kutupotezea muda wa kufanya mambo ya maendeleo.
Jeshi la polisi mkoani hapa bado linamshikilia mtuhumiwa huyo kwa kumuua mwenzi wake usiku wa kuamkia leo. Mimi ni John Shariza wa UFM.
Ni kweli tumeumbwa na hasira, kinyongo na chuki moyoni. Ushawahi kujiuliza kama Mungu angekuwa na hasira ingekuwaje? Suluhu ndiyo ngao yetu.
Tuitumie kumaliza ukatili na unyanyasaji.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na UFM Radio.
107.3.